Waogopewe wanawake kwa maandalizi ya vituko ya maumbile yao. Yawezekana wakikosa dini vituko vyao vikaja juu. Na ndiyo ilivyo, mwanamke akikosa dini vituko vyake vinakuja juu. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Mfano moto unawaka, kuni pia hamna, lakini yani kuni zimemalizika, lakini ule moto unawaka waka hivi. Ukaenda ukatia petroli, unasemaje? Kuna haja ya kutia kuni? Unaripuka ule unaona unaripuka. Sasa na mwanamke anapokosa dini vituko vinakuja juu kama mfano wa moto uliotia petroli. Mwanamke anapokosa dini inakuwa vituko vinapanda zaidi. Na ndio maana orodha kubwa hivi sasa matatizo yamekuwa mengi kwa kina mama, kwa sababu baadhi ya wanawake wamekosa dini, imekuwa mvurugiko. Kuna dalili za mtu kuonyesha kwamba huyu ana vituko. La kwanza, kukosa dini. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, anasemaje? Ad-dunya mataa, hii dunia ni starehe. Dunia ni starehe, wa khairi mataiha, na ubora wa hii starehe ya dunia almar'atu saliha, kujipatia mke mwema. Kuonyesha ukimpata mke mwema, mwanamme akipata mke mwema ameepukana na hivi vituko vya shari. Mwanamme anapopata mke mwema ameepukana na vituko vya shari. Kinyume yake akikosa mwanamke mwema ambaye dini haitambui, huyu mwanamme amekumbana na mwanamke mwenye vituko, ndoa haitotulia, maisha hayatokuwa mazuri. Hapa kazi tu kwenda mbele ni balaa na mashaka na misukosuko. Je, hivi vituko vitatumika kinamna gani ili viwe vituko vya salama? Vituko hivi vitatumika ili viwe vya salama, kwa sababu mwanamke ukipenda usipende, awe mama yangu, awe bibi yangu, awe yoyote, vituko kaumbiwa. Safari moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na wake zake, kuonyesha kwamba vituko vipo lakini vya njia ya kheri. Amekaa na wake zake, basi kila mmoja amwingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekaa pale, anaanza kumshikashika kila mmoja, huyu kamshika hapa, huyu kamshika masikio, huyu kamshika ndevu. Mume wangu mimi nataka hichi, na yule na mie mume wetu tupe hichi, mume wetu tupe hichi. Wanawake wote wako pale. Sikiliza habari ya vituko hivyo, ujue kama vituko pamoja na wao ni wanawake wa kheri, lakini sikiliza taarifa iliyokuweko kwenye kikao hichi. Wakawa wanakuja baadhi ya maswahaba pale, alikuwepo Sayyidina Abubakar akaingia pale, maswahaba wengine wanaingia, bado wale wanawake wanamshikashika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio mama zetu hao. Kuingia Sayyidina Umar, wanawake wamemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekimbilia ndani, na ndio vilikuwa vituko vya kheri, lakini mfano wake Mtume alipiga mfano wake kwa kule kuingia ndani wale wanawake kumuona Sayyidina Umar, akasema we Umar, akikuona shetani atakukimbia wewe. Tumswalini bwana Mtume. Je, kwani kakusudia kwamba wake zake ndio shetani? Anatoa mifano jinsi ya msimamo. Unapokuwa na msimamo, wanawake wakifanya vitimbi vyao wanajua kwamba huyu mtu ana msimamo, kwa hivyo huwa wanakaa attention, wanatizama. Si kama labda Mtume amekosa ucha Mungu kuliko Sayyidina Umar, lakini yeye aliwaridhia kwa sababu anajua anacheza na wake zake. Mtu kucheza na wake zake ni jambo bora zaidi. Mwanamke mwenye vituko hakubali kucheza na mumewe, atacheza na watoto. Mwanamke mwenye vituko hachezi na mumewe, yuko tayari akacheze rusha roho, lakini mumewe hachezi naye.
Mwanamke mwenye vituko hana muda wa kucheza na mumewe, ambavyo vituko vya shari, eh? Sasa hawa wenye vituko vya kheri walikuwa wakicheza na mume wao, wanacheza cheza naye, lakini kumuona Saidina Omar ameondoka, Mtume akatoa mifano akasema, we Omar, we akikuona shetani atakukimbia. Ni mifano wazi. Je, leo tuko wapi? Watu hawana muda hata ya kukaa na wake zao, na mtu atakapokaa na mkewe ndio vinapokuja hivyo vituko vya shari. Sasa utaviona vituko vinavyokuja, balaa mtindo mmoja na maneno ya ajabu ajabu. Kwa hiyo dalili ya kwanza mwanamke kuwa na vituko viovu ni kukosa dini. Akikosa dini, mwingine anaweza kuleta sababu akasema hao wenye mashungi sijui ama wenye hijabu ndo hao wana vituko. Na mwingine anasema usimuone mwanamke bwana kajitia niqabu hivi kwa macho tu ndo namuona we lina vituko hilo. Sasa tatizo nini? Tatizo nini? Na hao wenye hijabu wanaolewa ndoa 5 6 na wao hivyo hivyo, pamoja na hijabu zao, na madarasani wanakwenda wanapata ndoa 5 6, mtu mpaka kafa pengine ndoa 100 pamoja na hijabu yake na macho hayaonekani. Kweli ndoa kama hizo ndo watu wote si wema? Au waume wote aliokuwa nao ndio kweli si wema? Ukitizama na vituko vinachangia kabisa, ukiangalia na vituko vinachangia. Sasa tatizo ni nini? Waweza kumkuta mwanamke ametulia katika dini, lakini vituko vinaendelea, haachi dini, haimbadilishi. Dini imekuja kubadilisha utaratibu wa mambo ambayo watu wameyazoea, mila zao, itikadi zao, kuweka itikadi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweka mila ambayo ilikuwa tukufu, mila ta Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin, kufata mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, ndiyo mila ambayo haina machenga ya ushirikina, iko safi kabisa, haina mapepe ya ushirikina, iko safi kabisa. Sasa kwa nini umkute mwanamume ana dini na yeye awamalize wake? Yawezekana mwanamke akawa hakupata waume wazuri, yawezekana. Tusikimbilie kwenye vituko tu kwanza, lakini na vituko wapo. Unamkuta mtu pamoja na hijabu yake, lakini na vituko anavyo, pamoja na madarisi alionayo na vituko anavyo. Na mtu unamkuta shekhe pamoja na ushehe wake alionao, ana kilemba kikubwa, lakini na vituko anavyo. Wanaume vituko vyao, baadhi ya mambo yao zaidi kusimbulia. Kuna mijana dume inasimbulia. Umekuja hapa mwembamba mwembamba, sasa hivi huyo unatononoka. Kazi yangu hiyo. Wewe una kazi gani ya kumnenepesha mtu? Kwenu ulikuwa huli wewe, mifupa mitupu. Kwenu saa 4 hamjanywa chai. Uongo? Hebu sema uongo. Anamuuliza pale pale, uongo tena ule? Kweli ulinichukua kwetu Matemwe saa 4 sijanywa chai, kweli hayo, sisemi uongo, nashukuru alhamdulillah. Kumbe linasimbuliwa, linashukuru kusimbuliwa, nashukuru alhamdulillah. Sasa natanua, unatanua na unasimbuliwa, unachokitanua ndio anakusimbulia huyo. Anaweza kukuuliza kwenye ukoo wenu mlikuwa mna gari nye, si umekuja ipata kwangu? Basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe alhamdulillah, nashukuru mume wangu angalau kuwa na kijigari kinatusaidia. Kakusimbulia huyo, usojua wewe, anakusimbulia huyo. Ulikuwa unavaa kitambaa kama hichi nilipokuwa sijakuoa. Nashukuru alhamdulillah, wallahi nilikuwa nakitafuta siwezi hata kukipata. Basi unasemaje? Mambo poa si poa? Atajidai kama kukubabaisha, kumbe anakusimbulia. Simbulizi kweli kweli. Yapo hayapo? Nataka tukatae.
Yapo, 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 yanafanyika na yametukuta, ama watu yanawakuta, yamo katika jamii. Sasa mwanamke anakuwa na dini, kwa nini bado anakuwa yuko katika vituko? Na yeye dini anayo, dini haikuweza kumbadilisha akaweza kuacha vituko. Yale anayozungumza Mwenyezi Mungu tayari anathibiti kwake yeye mtu. Mwenyezi Mungu anasema inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito, ni vikubwa mno. Sasa tuangalie hivi vitimbi vya wanawake, kwa nini bado vinabakia? Na wao umepewa ilhamu. Unawakuta baadhi ya wanawake wamo ndani ya dini, lakini vituko vinakuwepo. Wakati mwingine kwa njia moja hatuwezi kuwalaumu, njia nyingine tutawalaumu. Njia moja yawezekana mwanamke ana maradhi, amepata maradhi bila yeye kujielewa, na wale wanaowafanyia ndoa vile vile, ama wale waume walomuoa mwanamke huyo hawaelewi kama mwanamke yule ni mgonjwa, bado yumo ndani ya dini, lakini ana matatizo, amekumbwa na jini sheitani. Kwa sababu sio kila jini mbaya, lakini na jini aliyokuwa mzuri ambaye anamcha Mwenyezi Mungu hakubali kumfanyia ufisadi mwanadamu. Mtu asije akajidai na ruhani. Huna ruhani wala rehani, wewe una shetani. Kwa hali yoyote afukuzwe kwenye kiwiliwili chako. Wengine wana pete za mashetani, na mume akija tena hukaa kitako hivyo na kusikiliza wewe bwana mkubwa, nasema mnunulie pete huyu, umnunulie pete iliyoandikwa jina la Allah, maana mie mcha Mungu sana. Jini anajifanya jini, shetani anajifanya mcha Mungu. Kwa hiyo mwanamume yuko taa, ananyenyekea, mimi mke wangu namuogopa bwana. Wengine wanaogopa kuzini kwa sababu ya majini ya wake zao, kumbe wanafitinisha tu wale majini, hawamuogopi Mungu. Acheni zina kwa kumwogopa Mungu, nyie sio mashetani. Kuna mwingine anasema mimi nikizini tu mke wangu ananijua, kwa sababu mke wangu ana jini hilo la ucha Mungu, ana ruhani. Hakuna ruhani. Jini yoyote anokaa katika kiwiliwili cha mwanadamu kufanya ishara awepo pale, jini huyo ni jini asi, amemuasi Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema amewaumba majini na wanadamu ibada ndiyo lengo. Sote tumeumbwa kwa sababu ya kufanya ibada. Sasa wewe unajitea una shetani nini? Mwingine anasema nikitaka kuzaa tu utafikiri maana najua ataniotesha leo nazaa. Kwa hivyo nazaa kweli. Akitaka kufa mtu najua anakufa kweli. Pakiwa bana ubaya mtaani najua mwili unachechemka, nenda huko wewe mwenyewe shetani na wewe unaye shetani. Unakusisimka gani? Kalitoe duda hilo, kalipeleke likafanywe harakati, liambiwa amri ya Mungu, ima likae lipate adhabu liyayuswe, ama likupuke liingie kwenye Uislamu. Wangapi mwanawe majini wanafuga, wanafanya kama kuku wa kizungu. Naji, huyu mdudu wangu umewaasili, huyu mdudu wangu wa asili wa kwetu huyu, familia ukoo huu, haondoki huyu, haondoki huyu, anaitwa mwana wa mwana, haondoki huyu. Na nikijua kichwa kinaniuma basi najua kuna mgeni. Kichwa hicho mgeni anakuja. Na kwa ukhabisi wake mara unasikia kweli mgeni kaja na sina niliyajua mie. Sie kwetu masharifu, sharifu gani anofuga majini we? Uchafu tu. Sharifu gani? Kujitia uongo tu. Tuna majini ya kurithi sie kwetu. Ndio hao vituko. Kwa hiyo mwanamke akijiona bado anayo dini, anajitahidi kwenye dini, lakini bado matatizo ya ndoa kwa upande wake yamekuwa si mazuri, maelewano na watu haelewani, hata akifanya wema vipi haonekani kwa mema, bado anaonekana huyo bwana huyo mkorofi. Kwa sababu hawa ndiyo kazi yao, kuchonganyisha, kuzivunja ndoa za watu, kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaeleza kwamba hao Moja, hatutowalaumu, wakafanye tiba, wafanyiwe tiba, wamuombe Mwenyezi Mungu. Wengine washaomba sana Mwenyezi Mungu, lakini bado kwa ukorofi bado yapo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawapa hidayah, watapona. Lakini sasa kuna wengine sasa hawa pamoja na dini walonayo, wana dini, madarasa wanakwenda, lakini dini bado hawajaitaka kuikamata kikweli kweli. Picha dini, kavaa hijabu na nikabu yake, lakini kumbe ukorofi uko pale pale. Huyu anajijua mwenyewe kama yeye ndiye. Wapo hao wakorofi, wako pale pale, tena kazi yao kuitia dothari dini, kutia aibu dini, kutia aibu mavazi ya dini na kuonekana kwamba wanawake wenye dini ni wakorofi. Nimesema matatizo yako mawili, mmoja maradhi, mmoja vituko. Kwa hiyo ukiona dini haijakubadilisha mwanamke, vituko vyako vya shari unavyo, jua wewe sasa unatafuta madhila, unatafuta balaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na nikabu yake mtu anayojitia na madarasa anayokwenda, lakini zinaa hajataka kuacha. Wapo matatizo hayo yapo. Roho yake imekuwa beni, ulimwengu anaupenda, pamoja na madarasa alionayo, tamaa anayo. Akimwona mume wa mwenziwe anamtolea macho. Ndio nafasi ya vituko hiyo. Akimwona mtu ana mali, mume wangu, watu wana mali, pamoja na hijabu yake unamuona anababaika na mali zile kuweko pembeni. Mume wangu, watu wana mali wenzetu nimekwenda kwao, alhamdulillah, wamenunua TV, washanunua television, sijui washanunua gari, sijui washanunua nini. Mume wangu wewe tu ndo huna hata gari. Ni katika sehemu ya vituko mwanamke kudai mamlaka ama kudai mali pasi na uwezo, yule mume akawa hana uwezo, akamlazimisha lazima wakitafute kitu fulani. Ni nafasi ya vituko. Ukimwona mwanamke anaingia kwenye mikopo ya riba, sakosi, mtahitaji eti si vibaya, sakosi na pride, sijui dude gani hilo. Ukimwona mwanamke anatamani mikopo ya riba, vikundi vikundi vya uhuni, basi jua mwanamke huyo ni katika vituko vyake vya shari anadhihirisha, ikiwa ana mashoga ambao makahaba, mashoga wahuni, mashoga ambao wanawekwa vimada, mashoga ambao na si vyema, si vyema mwanamke ambaye amejiepusha na vituko akasimamia kwenye dini akavitaka hivyo vituko vya kheri, kuwa na mwanamke shambenga, kuwa na shoga yake, maana mwanamke mwenziwe akawa yuko mwanamke mwenziwe shambenga ndo shoga yake, nyusi zote kashazikwabua. Ndio kwa sababu imekuja almuminuna walmuminat, waumini wanaume na waumini wanawake, baadhuhum awliyau baadhi, wao kwa wao ndio huwa marafiki. Yaamuruna bilmaruf, wanaamrishana yaliokuwa mema, wayanhauna anil munkari, na wanakatazana yale ambayo yaliokuwa maovu. Naona kazi hiyo, wanakatazana yaliokuwa maovu. Sasa iweje wewe umemshiba Mwenyezi Mungu, rafiki yako awe muovu, unajua huyu ni muovu, ama shoga yako awe muovu, kamaliza watu kuwazini mtaani, halafu wewe ndo shoga yako. Mujibati nari bishahawati wa mujibati janna bimakari, yale ambayo ya kukupelekea motoni huwa yana kivutizi. Kwa hivyo atakuvuta huyo shoga yako, midamu ana mambo ya maasi, atakuvuta iko siku atakwambia babu wewe ushehe, ushehe, hebu wakati mwingine punguza hizo hijabu.
Ndio tunakwenda shughulini na leo kuna watu na kuna sare huku kwenye shughuli. Wanawake wenye vituko wakiweko shughulini wana sare. Sasa hapo tena mtasema kweli si kweli? Shughuli zao wakipanga iwe na sare, askari wawe na sare na wao wawe na sare. Ukitaka kujua wanawake wenye vituko utasikia tuna sare yetu ya shughuli, nimekuletea hii. Jua huyo ana vituko. Tena inakwenda na wakati. Mita kiasi gani? Mita 15,000 tu. Jua ndicho chuma hicho. Anavyo vituko huyo. Sasa we mwanamke wa darasani uliomkubali Mungu unavikimbia hivyo vituko kwa kutumia silaha ya dini. Atakwambia babu wewe ndo kila pahala utakuwa na shungi, kila pahala ndo utakuwa na hijabu. Hebu wakati mwingine lazima roho iburudishe we, iwe na furaha we, dini na dunia. Jua ndilo hilo lina vituko hilo. Ndilo hilo. Kwa sababu dini na dunia hakuelewa yeye nini dini na dunia, na yule anayeambiwa maskini anaona kashapata mawaidha dini na dunia. Kumbe dini uifanye duniani, kwa maana hakuna dini akhera hutowahi kuyafanya mambo ya dini.
Ma yuridu shaitanu an yuqa
Lakini huyu mwenye vituko
walbaghdhaa fil khamri wal maisir fahal antum muntahun. Je,
kuwa na vituko kupenda dunia. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mwenyezi Mungu anasema wako miongoni mwenu wanaipenda dunia, miongoni mwenu wamo ndio hao wanawake wenye vituko na wanaume wamo wanapenda sana dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na wako miongoni mwenu wanaipenda akhera. Wengine wanasema Mtume tayari ameshasema, watizame wapenda dunia. Ameshasema Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema mbora wenu ni yule anayechukua dunia kidogo na akachukua na akhera, na hatakuwa mbora wenu yule ambaye atakayechukua kimoja kimoja akakiacha. Pia hakufahamu. Ukisikia mbora wenu yule ambaye atakayechukua kidogo, kwa maana atafanya mambo yake, hiyo dunia yake atafanya kwa ajili ya dini. Hata kama ataichukua hiyo dunia, basi hiyo dunia anahakikisha kwamba ndani ya dunia yake imo dini, na akiichukua akhera anahakikisha kwamba imo dini yake. Kwa hivyo pande zote mbili duniani mtu lazima anatakiwa awe na sehemu ya dini ambayo isiweze kumuumbisha dunia hiyo, na akhera awe na sehemu ya dini ambayo ndo mwisho wa mafikio yetu. Wal akhiratu khairun wa abqa. Hayo ndo mafikio yetu, huko ndo kutakuwa bora zaidi. Na ukiona dunia inakushughulisha dini unaiacha, bora iache dunia kama dini. Ndio sasa anakuja na mawaidha yake, mtu anakuambia hapa bwe, kila wakati itakuwa tena we umo kwenye maguo hayo tu, anakupiga tashkili, huo ni joto. Maana yeye vituko anavyo anataka kukoleze na wewe, na mnakolezana, utafikiri utitiri. Hivi vituko wanawake mnakolezana, akimwona mwenzio akatulia, tena wana tashkili hao. Tena hivi vituko bwana vinasambaa kuliko ibilisi anavyosambaza mambo yake yale anavyosambaza. Nasema kwa nini? Kwa sababu shetani mtu ama mwanamke akishamuona mwanamke ameathirika na vituko, shetani yeye anakuwa anaachia mikono. Mfano kama dereva akiona barabara iko nzuri, hana haja hata kushika mkono. Wakati mwingine huweza akaachia hivi, anajua barabara imetulia, hapa gari haitokwenda huku wala huku, na yuko mbio kubwa. Na wakati mwingine utashangaa mbio zote zina na usukani ameachia, anaiamini kwamba gari imetulia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na barabara safi, na pengine hakuna kukata ng'ombe wala mbuzi wala vitoto, ni sehemu ambayo hakuna mashaka, basi dereva hutulia. Na hata ndege hewani wakifika anga ile kwa ambazo wanazitambua wenyewe, utamwona dereva anaachia kabisa, Rubani yule anaiachia kabisa, anaweza akafanya shughuli zake nyingine, lakini ndege inakwenda na safari zake. Sasa na Ibilisi akimwona mwanamke ana vituko, na yeye huachia tu mkono hivi, mwenyewe anajiongoza yule mwanamke kwenye ubaya mwenyewe, sijui nataka hivi, sijui nataka hivi, sijui nataka hivi, kila wakati yuko kwenye ushetani, ushetani tu. Annisau hablu shaitan, wanawake ni kamba ya shetani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake ndiyo kamba ya shetani. Alokusudia hapa ni wale wanawake wenye vituko, walokosa dini, ni sawa sawa na kamba ya shetani. Mwanamke akiwa na vituko hapendi mawaidha, mawaidha hapendi hata siku moja. Na akikaa kwenye mawaidha anakwenda kwa shindikizo la watu, hebu nami nende nisije nikaonekana Mkristo. Na anakwenda kwenye mawaidha ama kwenye darsa hafaidiki na kitu, anaondoka na vituko vyake viko pale pale. Na hivi vinakuwa vinakuja kama wakati mwingine unaweza kumkuta mwanamke katulia, maana inakuwa kama damu inamchemka tu, mfano damu ya vituko, yeye akishamjia tu unamwona mtu mara utamwona mwanamke mwenye vituko kakaa hivi katulia tu, mara kakaa katulia, akikumbuka tu, namkumbuka mle mpenzi wangu wa zamani, vituko vinakuja. Na niliwahi kupiga naye picha yule, anakwenda mpaka kwenye album, anatizama, I love you, anambusu, I love you, Na yuko mbali na siku hizi simuoni, sijui yuko wapi. Ndo alivyo wazinifu, weka mpaka picha, na sijui siku hizi yuko wapi, nitamtafuta huyo. Ima fahima, akijua ana simu ndo kabisa, halo, uko wapi? Naona sikuoni siku hizi. Vipi unaniita? Nakujulia hali. Kumbe ndo anamwita. Anamwita. Kakumbuka vituko. Wewe ukiona hataki kuacha zina mwanamke, vituko. Huyu shetani ndo maana anasema wakati mwingine nasingiziwa. Anasema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Na ndo maana ukaambiwa mzinifu amuoe mzinifu mwenziwe, ama kakosa mzinifu ndo imekuwa ghali, wazinifu hapana, basi akatafutiwe mshirikina, wanafanana. Sasa tatizo kwamba watu, mtu ana dini anakwenda kuolewa na jitu ambalo halina dini, ndio tatizo hilo. Sasa ndio panapotokezea vituko kwa mmoja wao, hatafanya vituko. Kwa hiyo tuelewe, mtu anapiga kelele sasa hivi, mie na mume wangu ananikataza nisende darsa. Tizama kwanza, mlipooana hamkuwa nyote ndo hao hao? Na kama haikuwa hivyo, umejidhulumu mwenyewe, kwa sababu ilikuwa muumini kwa muumini mwenziwe. Ndivyo
Mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo wabda biman taulu, ukianza kutoa sadaka
ni sababu ya vituko. Kwa hiyo vituko vikiendelea vinaharibu amali. Amali zile zilokuwa njema zitaharibika kwa sababu ya vituko. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuondoshee vituko sisi na wake zetu. Tujalie vituko vyetu viwe vyenye thamani na wewe unaviridhia. Kwa hiyo mwanamke akiwa na vituko anapenda sana dunia. Na tukizungumza dunia, wakati mwingine hawa wanapenda dunia na vituko vyao, anaweza akakaa hivi kimya, mara kwa mfano kama kuna ndo radio ipo hapo, mara akaweka kanda, kuweka kanda, anatafuta nyimbo ambayo ataweza kufanya vituko vyake. Kwa mfano kuna nyimbo ya uhabithi, Pembe la Ng'ombe, ataitia hiyo pembe la ng'ombe, pembe, huku anacheza mwenye, basi ndiye huyo, ndiye huyo.
Bali mpaka kwa mziki. Na kipindi hichi tena ndo tuko kwenye Ramadhani tunamalizia malizia, wanawake wenye vituko hao wanatafuta Idi show. Tunasema hakuna Idi ambayo itaambatana na tarabu, hakuna, kwa sababu tarabu haikufunga, haiwezi kuelewa thamani ya Idi. Sikukuu ya Idi na tarabu wapi na wapi? Mtu anaweza kusema na walofunga wanopiga labda ndo walofunga, kwa hivyo wanashereheka. Mwenyezi Mungu alipotaka kuileta saumu na wepi wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakusema enyi wapiga tarabu fungeni, hakusema hivyo. Hakuwaita hata washirikina, hakuwaita walevi kwamba walevi nimekufaradhishieni funga, hakusema wazinifu nimekufaradhishieni funga. Lakini alosema aliowafaradhishia funga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Hivyo ndo tafsiri na hayo ndo maneno na huo ndo ujumbe makini kabisa. Iweje leo mtu anasherehekea Idi aseme kuna show ya taarabu? Ndio hao wenye vituko. Ukimwona mwanamke achukua spika akaimba akatoa sauti yake, ndi hivyo vituko hivyo. Sikuachi leo na kesho peponi. Pepo gani akakutie wewe Mwenyezi Mungu mchafu kama wewe? Pepo gani? Unafikiri hii pepo banda la bata wewe? Hii pepo Mwenyezi Mungu ameitukuza. Humu ndani ya pepo watakaoingia kwanza wanawake watakaoingia ni walokosa vituko vya shari. Humu watakuwemo wanawake ndani ya pepo azwaju mutahhara, wake walotoharika. Kwa hivyo wenyewe walitaka kujitoharisha, huku wakajitoharisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawaeka humo wanawake waliotoharika, wale mahurlaini na wanawake waliotoka duniani. Mwenyezi Mungu anazidi kuwatoharisha. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwenu muwe ndio wanawake wa peponi. Na sie tuwe ndio wanaume wa peponi inshallah. Ndio. Sifanye mchezo bwana. Mwenyezi Mungu atatoa amri, udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Anasema ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Ingieni peponi nyinyi na wake zenu mkastarehe. Wanaume tutapewa oda kwamba tuingie sisi na wake zetu. Sasa mwanamume mcheza mpira, kisuruali mpaka humu kikaptula, heshi maskani, anavuta sigireti, ananuka kupula sigireti, mashaka matupu. Wengine ndo wananuka mifugo, kutwa wako kwenye mifugo. Halafu ategemee wewe mwanamke, kwa kuwa mkewe anasoma na kwenda darasani, afikirie ataingia peponi na mkewe. Ama mwanamke wewe mwenye kuvaa kisketi kiminisketi kwapa nje na fulana. Kuna zama hizo zitakuja kesho kutwa, wala haziko mbali. Wakati wa siasa, nasema wazi, wakati wa siasa, wakati wa siasa wanawake wenye vituko utawaona wanavaa fulana na makofia. Hawa ndo wanawake wenye vituko vya shari. Hawezi kucheza midundiko na kukatakata viuno nje, wanashindwa hata kuwakatia viuno waume zao. Ndio sema hivyo hivyo, kwa sababu ndio vituko vyao. Akikaa kwa mumewe anashindwa, hana lake jambo, lakini akija nje huku huonekana kuliko gololi lilitwa girisi. Fisadi mmoja wewe, huna lako jambo, mnambabaisha nani? Vituko vimezidi. Yale ya kuyafanya ndani anayafanya nje. Ukitaka kujua mwanamke, dalili nyingine inakupa ya ngapi hiyo? Ya tatu.
Ya kwanza mwanamke akikosa dini, ya pili dunia, ya tatu yale ya ndani kuyafanya nje. Ukimwona mwanamke mambo ya ndani anayafanya nje na ya nje ndo anakwenda kuyafanya ndani, ana vituko huyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa tuwaangalie wanawake wenye vituko. Wangapi mambo ya nje ndo anayapeleka ndani? Yule shoga yangu, yule shoga yangu akastarehe, kanunua kabati, nimekwenda zuri hilo la nje hilo, analileta ndani sasa. Kwa hivyo mume wangu nimelipenda lile kabati lake, na mimi nikilipata kama lile sheti tu starehe, maana pale ukumbini limejaa, limejimwaga. Mume maskini ya Mungu nobe, viatu kafunga waya, utafikiri katoa umeme bara kuleta Zanzibar, hana kitu. Basi pale atashindikizwa kabati, we kabati, watu watako halali, aya yao kabati, hadithi zao kabati. Mie kama sijalipata kabati sijajiona raha, roho yangu inanipiga, wenzangu wananicheka, tumefanya kazi wote, tumezaliwa pamoja, tujui na nini na nini. Mradi ataleta sera pale mpaka ndani ya nyumba, ndoa ichanganyikiwe, watu wagombane kwa kabati. Vituko, vituko, vituko ya nje anayaleta ndani. Kuna mengi huko, anaweza akayasikia mengine hata hayapo. Nasikia wewe ukitaka kujua mwanamke kana vituko, ile atie ubavu tu na mumewe aanze kulala tu. Wewe mume wangu au majirani zetu wana hivi wana hivi wana hivi, nasikia kuna hivi kuna hivi kuna hivi, nasikia siku hizi kuna simu za majini, sawa, zinapigwa na majini, usije ukapokea mume wangu. Mume wangu nishaitia chini huko, nimeiweka huko chini ya mvungu. Sitafuti kuripukiwa mimi. Anaogopa viumbe kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye huyo vituko. Vituko vyake vya shari. Vituko vyake vya shari. Nitatoa simulizi ya vituko vya kheri kinamna gani. Wenzetu walifanya vituko vya kheri, walikuwa sambamba kufanya vituko ili waweze kushinda ushindi wa kishindo ambao ndio ushindi wa Mwenyezi Mungu. Tofauti na leo wanadamu wanajidai wana ushindi wa vishindo. Nyewe mna ushindi wa vishindo na mnakwenda chooni nyewe. Utafanya ushindi wa kishindo na chooni unakwenda subutu. Haya, fanya ushindi wako wa kishindo, Mungu akutie uharo utizame. Unaweza kufanya? Kujidai uongo tu. Sijui ushindi wa vishindo na ari, una ari gani wewe? Na nguvu zipate wapi? Mwenyezi Mungu anasema anna alquwwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidul adhab. Nguvu zote zinapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu zenye uadilifu ziko kwa Mungu. Nguvu zote za mapepe zilizobakia, nguvu zenye uadilifu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamia zote anazo yeye. Wa anna Allaha shadidul adhab, na Mwenyezi Mungu yeye ndio mkali wa kuadhibu. Tuko wapi si? Kwa hiyo mwanamke unamkuta la nje analipeleka ndani. Ndio maana unamkuta mwanamke akiwa na vituko, hajui hata haya mavazi ya kanga haya yanavaliwa ndani, yeye atavaa nje. Ndani inaonekana mumeo, na akivaa ndani hajui kanga ya kuchagua, kwa sababu hizi kanga zina majina ya mafumbo. Na hasa hasa akijua na mke mwenziwe hutafuta kanga zenye mafumbo. Ndo kazi zao wao. Wewe ukiona vifumbo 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 na roho sina jiwe, mengine mnipunguzie. Ujue mwanamke huyu anavyo vituko. Ukimwona anatafuta kanga kama hizo, anavyo vituko. Lakini mwanamke mwenye kheri, anatafuta kanga ndani, akiivaa yule bwana anaona utamu kabisa. Kwa lile jina tuhendi maskani.
Hendi maskani. Uko wapi wangu muhibu, tuje kula zabibu. Au tuzile zabibu. Uko wapi wangu muhibu, tuzile zabibu. Unafikiri ataondoka hapo? Vituko vya kheri hivyo, akilitizama jina, uko wapi wangu mwahibu, tuzile zabibu. Hey, Sheikh anasema zabibu kumbe zipo, anajinoa. Anajua hapa zabibu zipo na nitakula zabibu. Na kweli akitizama hivyo, uko wapi wangu muhibu, tuzile zabibu, anaikuta rangi ya mdomo ndani imetulia, anakuta tayari nyusi mwembamba weusi umewekwa hapa tayari, mtu kamaliza vikodombodombondwe, hey! Yuko right. Utafikiri gari inataka kupasishwa. Tumswalieni Bwana Mtume. Rangi oda, breki kama kawaida, honi imo, taa zinawaka, subhanallah, inapiga moto kama kawaida na inaondoka, na dereva anasema hii kweli gari. Tumswalieni Bwana Mtume. Fanya maskara didio. Hivyo ndo vituko. Viudiudi vyembamba. Vyembamba viudiudi. Mashaallah. Leo la ndani unakwenda kuleka nje, unaenda kuvaa kanga iliyoandikwa nyama ya bata tamu, halafu ukifuatwa mimi mke wa mtu. Sasa watu wanafuata wa utamu ule utangazia, si umeweka trademark we? Muhogo wa jang'ombe usiurambe mwiko. Hivi Pemba hakuna muhogo, Tanga hakuna muhogo, hapa Zanzibar si upo muhogo? Kwani lazima jang'ombe tu? Viatu havikai vinachukuliwa na walaunga huko Jang'ombe. Muhogo gani ulio huko Jang'ombe kama si matusi? Matusi. Wenda vaa kanga kama hii, muhogo wa Jang'ombe usiurambe mwiko. Kwa hivyo watu wanasema ala, kumbe muhogo wa Jang'ombe pale upo. Kwa utamu ina maana haurambiki mwiko, ukiuramba ina maana utajengeza, utataka kuuramba mpaka na sufuria. Kwa hivyo umefatwa. Ukifatwa mwanamke, mimi mke wa mtu, mke wa mtu gani wewe? Kwa hiyo kanga imeandikwa nyama ya bata tamu, ivalie ndani. Ba mkubwa anataka kuondoka, anaikuta nyama ya bata tamu. Kumbe nyama ya bata tamu. Na anakuwa keshajua kwamba si bata yule, bata kinyo, bata anotoa uharo, keshajua kwamba siye. Anajua huyu bata nadhifu. Bata huyu nimepigiwa mfano namjua bata wenyewe. Kwa vile anoambiwa anamjua bata, kaka kitako hiyo. Tumswalieni Bwana Mtume.